Dar es Salaam imekumbwa na ugonjwa wa macho mekundu ama red eyes, na miongoni mwa watu ambao wameugua ni pamoja na rapper Rosa Ree pamoja na familia yake yote. Katika video moja ameeleza nini ambacho cha kufanya. Ameandika tahadhari, kuna upepo wa ugonjwa wa macho mekundu red eye sasa hivi. Hii ni direct contact, yani inasambaa pale mtu mwenye maambukizi anapokuna macho na kushika vitu. Kishika na wewe unapata. So kuweni makini, maana watoto wanapoenda shule na kupata maambukizi, familia nzima inakuwa kwenye hatari ya kupata maambukizi hayo, na haibagui umri. Symptoms, ni dalili: homa, kichwa kuuma, kisunzi, macho yanatoa machozi, matongo tongo mengi, macho kuwasha na kuwa mekundu, kupoteza hamu ya kula ni loss of appetite, kusikia kutapika na kadhalika. Keep safe guys. Hii hapa ni video nitakuwekea mwishoni, lakini amekuja kuweka hii hapa video inachekesha sana.
Afande, sijavuta bangi. Aki walai sijavuta bangi. Hata huyu hajavuta bangi, afande. Hajavuta bangi. Hata huyu hajavuta, afande. Aki walai hata huyu hajavuta. Walai afande, hata huyu hajavuta. Hatujavuta bangi.
Hatujavuta bangi.
Katika caption ameandika we don't take nothing serious. Ingekuwa vyema kama watoto wangesitishwa kwenda shule mpaka huu upepo upite, maana wanapoenda shule wanaambukiza au kuambukizwa na wenzao. Usually inasemekana inakaa mpaka siku 7. Dawa yake ni kusafisha macho na maji ya uvuguvugu yenye chumvi na dawa za maumivu pale kichwa kinapouma au unapopata homa. Kwa hiyo hiyo video kwa kweli wameamua tu kuchukulia utani, lakini wote wanaumwa. Na hapa mwisho sasa nikuwekea hii video akieleza pia on a serious note kuhusiana na red eye. Vipi, umeshawahi kuugua? Ni ugonjwa mbaya sana ukikupata wa macho. Macho yanauma, yanakuwa mekundu, ni mtihani ukiupata, au sio? Lakini ndio hivyo kama ambavyo ameeleza, kunawa kwa maji ya vuguvugu na dalili na njia zote hizo ambazo amezitumia, ndivyo ambavyo pia madaktari hushauri kufanya.
What's up everybody? I hope you're having a great weekend. Kuna upepo ambao umepita hapa, unaitwa red eye au ugonjwa wa macho mekundu. Kama unavyoona macho yanakuwa mekundu, alafu kichwa kinauma, yani ukiinama ndio usiseme, sometime unapata kisunzi. So ni kitu ambacho kiko serious. Jitahadhari sana. Mimi pamoja na most of my family tumepata, na mwanangu pia amepata. Of course kwa sababu namhudumia muda mwingi, so yeah. Kuweni makini, sanitize, osha mikono yako na maji masafi pamoja na sabuni, ili kuzuia maambukizi kwa watu wengine. So yavuta bagi. Be safe guys.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.